Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wapenzi ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu. Alhamdulillahi alladhi alama al-insanu ma lam ya'lam. Amma ba'd. Nadhani katika darasa zilizopita au iliyotangulia tumeelezea kuhusiana na huyu mwenye nyota ya punda, jinsi gani malaika wake wa riziki, malaika wake wa harakati zake na kiwiliwili chake. Tukakomea hapa. Sasa tunaendelea na kuelezea sasa zile za mbele, maana tushaanza na kiwiliwili, nafsi na malaika wake wanaomsimamia kwenye dehmati zake za riziki, afya pamoja na elimu. Ukimwona mtoto elimu ana, yaani mtoto wako unamwona elimu, unampeleka shule lakini haelewi kila atakachokisoma elimu. Mtoto anapozaliwa wachawi huwa wanaangalia ana kitu gani kwenye elimu, ana malaika gani katika elimu. Na huyo huyo malaika mmoja huyo, hao malaika wanaosimama katika baraza la elimu ndio malaika wanaosimama katika baraza la riziki na wanasimama katika baraza la mali. Kwa hiyo mchawi huwa anaangalia katika kuroga, mfano anakuwa anatiania, kashakujua wewe mwenye nyota ya punda una malaika, una malaika wa tuliowazungumza katika darasa zilizopita, ambao ni kabidhu dakhira, kitu hicho ni malaika wa kabidhu dakhir ambao uliokuwa nao wewe ndio riziki zako, wanaosimama katika siku ya Jumapili. Sasa mchawi akitaka kuharibu mtoto wako wewe ili asisome, atasema maneno yake ya kichawi kuwa anafunga malaika wa kabidhu dakhiri ambao wanaosimama katika kwenye mwili wa fulani ibuni fulani, nafunga hapa makaburini, kilicholala hakiamki, basi huyu akili zake zisiamke, kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Hapo ina maana amekusudia kufunga malaika wa elimu. Lakini pia hapo hapo anaweza baada ya dawa zake na nini na nini na nini na nini, akafunga malaika wa kabidhu dakhiri kwa huyu mtoto wako asiwe na riziki, riziki zake ziwe za tabu sana kupatikana. Yani wewe ndio unafungwa hivyo, mtoto wako anafungwa hivyo. Yani namzungumzia mwenye nyota ya punda. Ima kama hivyo tunavyozungumza kuhusiana na masuala ya harakati, nafunga maruhani wake, malaika zake za asili zinazomsimamia harakati zake ili ziweze kwenda. Leo nazifunga kwenye mti mkubwa, nazifunga kwenye kaburi, kadha wa kadhalika. Na hawa malaika hawa wanaosimama wana majina zao, hawa majini wanaokusimamia wewe wana majina yao. Yapo utakuja kuyaweka kila kitu kikae sawa, msiwe katika yani katika kiza. Mungu kaumba miti kweli, miti inasaidia ndugu zangu, visomo vinasaidia ndugu zangu, lakini kila kitu kina njia yake na taratibu zake. Hivi mchawi kaacha muda wake, kaacha kulala, kaacha kunywa, kula, kamwacha mkewe, kaacha mambo mengi, kaamka usiku wa manane kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, anakesha ndani ya mwezi mzima kukuroga wewe, nyota zako za riziki zisikae sawa. Anakesha kukuroga mwili wako uwe na maradhi. Anahangaika yani kupambana na yani ina maana nimekuambieni hivi, mwili wako kila sehemu kuna malaika. Kielimu ya kitakti, kielimu hii ya uganga, kila sehemu ndani ya mwili wako kuna walinzi. Seli, mfano kama mwili si kuna seli zake, si kuna kitu kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo wewe mwili wako una malaika zake, riski zina malaika zake, harakati zina malaika wake. Mmenielewa sijui vizuri? Ndoa yenyewe ina malaika wake. Kwa hiyo ukifungwa harakati, malaika anayefungwa pale ufungwi zile harakati zako zile za pesa. Mtu anaenda kukutegea kule njiani kwenye harakati zako unazopita kwenda kuuza mchicha, ndo anaenda kuweka uchawi. Anafunga wale maruhani wa harakati. Mnielewe, maana nitachukua muda kukuelewesheni ili mpate Kwa hiyo naendelea mbele ili darasa liendelee, lakini nakuelewesheni mpate kutambua, mpate kujua ukweli. Muda anaochukua mchawi ni muda mrefu, takriban mwezi mzima, mwaka mzima anakutafuta wewe. Wewe unakwenda kuchukua mchicha kirahisi rahisi, unaoga kirahisi rahisi tu. Yeye hakujua kama kuna mchicha, hakujua kama kuna tembere, hakujua kuna mcheka. Tunayezungumza miti, mti huu unatoa kadha, unasaidia kadha, ni kweli kabisa, hivyo ni sahihi, ni sahihi. Lakini sasa tupite kama walivyopita wao, lakini sisi tusipite kwa shari, tupite kwa heri kupata kuwasaidia wanadamu. Mungu anafurahi sana ukimsaidia mwenzio kihaki, ukimsaidia mwenzako kihaki. Kwa hiyo wewe hebu jiulize, umekoga dawa mara ngapi? Umekoga dawa mara ngapi? Umefanywa visomo vingapi? Hayo maradhi, masindano kila siku unachoma, UTI hazikuishi. Why? Hizo riziki hazifunguki. Hivi huyo Mungu kakuumba wewe katika dunia uje kuteseka kweli? Kweli Mungu maskini ya kukufanya wewe uteseke katika dunia? Kama kakukadiria riziki zako zitakuwa ni za hali ya chini. Kwa maana Mungu kaumba madaraja. Kul allahumma malikal mulki tuti mulka man tasha. Kweli Mungu ampandisha mtakaye, amshusha mtakaye, amporomosha mtakaye. Hii ni kadari ya Mungu. Hii ni kadari ya Mungu. Lakini mchawi naye ana kadari yake shekhe. Anaomba naye kwa Allah, ya Rabbi mjalie fulani ibn fulani, na kuomba Mwenyezi Mungu fulani ibn fulani, nafunga malaika zake za riziki. Kwa hiyo ukifungwa malaika za riziki, watoto kusoma tabu, mtoto haelewi, mtoto mtundu, ukimkataza usishike hiki, anaacha hiki, anakamata hiki. Kashapakizwa jini la utundu. Wachawi hatari sana. Hawa hatari. Wama kafaru Suleiman walakin shayatin kafaru yuallimuna nasa sihra. Mungu mwenyewe anathibiti kusema hivyo. Mungu Allah anathubutu kusema hivyo kwamba majini wanafundisha kweli watu uchawi, na uchawi upo. Utakoga miti wewe mpaka wazi. Sisi Tanga tunaita mitela. Utakoga mitela mpaka utachoka. Sheikh, utapewa dawa za mapenzi ukamwekee mume wako mpaka basi dadangu, lakini wapi? Kumbe watu washaharibu mahusiano yako, shaharibu malaika zako za riziki. Okay, tuendelee na somo letu. Tuendelee na somo letu. Tunasema kwamba baada ya kiwiliwili kina malaika wake. Kwa hiyo mchawi akataka kukufunga, anakuja kwenye kiwiliwili chako, anatazama mlinzi aliyesimama kwenye hichi kiwiliwili, anapiga kombora lake. Vipi anapigaje kombora? Hilo ni somo lingine nitakuja kuelezea. Nimeamua kuelezea dhahiri shahiri 1 mpaka 2 3 mpaka 4. Kwa hiyo nitaika dhahiri kwa sababu kipindi kile nilikuwa nazungumza naacha. Nazungumza. Sasa hapa nitaendelea na mwendelezo huu ili mpate faida. Mpate faida inshallah. Semeni inshallah Mungu atafungua na Allah atatufanyia pesi, tutaelewa haya. Haya sio kwamba eti anapaswa kuwa nayo Sharifu, anapaswa kuwa nayo ustadhi fulani, hata wewe unapaswa kuyajua haya. Alama al-insanu ma lam ya'lam. Soma ndugu yangu tutambue. Iweje unatutazama sisi, unanitazama mimi Sharifu na kuambia mti huu unatibu kadhaa, mti mimi nimeujuaje wewe ushindwe kujua huo mti? Hakuna. Kama mimi nitakuwa na majini na maruhani au na majini ambao wananielekeza mimi dawa, hata wewe utakuwa nao. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na maruhani, hakuna. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na majini, wale majini wake wa nafsi, hakuna. Isipokuwa tu kila mtu kapewa kadri. Kwa hiyo ukiamua hata wewe kufanya hii kazi unaweza ukafanya. Unaweza ukafanya. Unaweza ukafanya, isipokuwa tu tunaangaliaje? Majini wa kazi hii, majamaa wa kazi hii wamesimama wapi kwako? Kwa hiyo mwenye nyota ya punda atambue ana mafanikio. Tunakuja mlango wa 5. 5 maana yake ni fanikio. Huyu tangia anazaliwa katika tumbo la mamake ana mafanikio. Mafanikio ya kijani. Yaani wewe unazaliwa mwenye nyota punda una mafanikio ya kijani. Bi maana baada ya harakati kukaa sawa, si zinafuata riski? Zile riski zinazaa mafanikio. Yaani bi maana umenunua kitu fulani kimeongezeka kitu fulani. Hayo ndio mafanikio. Wewe hapo jitambue mwenyewe katika uganga wako. Tangia ufanye kazi ya uganga, tangia ufanye kazi ya dua, tangia ufanye biashara zako, tangia usomeshe, tangia uwe na kadha wa kadha, mafanikio kweli unayaona? Na kama unayaona hayo mafanikio, je, Yanalingana na biashara yako unaofanya. Pengine umepiga mahesabu, mzigo wako milioni 10, faida yako wewe ni milioni 3, milioni 3, lakini unakuja kupata 500,000. Umepata, umekosa. Umepata lakini sivyo vile ulivyokadiria katika matarajio yako. Hayo ndo mafanikio yanaitwa. Sasa mchawi anaangalia udhaifu, kuna malaika gani kasimama katika nyota ya mafanikio. Yaani hapo pia kuna malaika hapo wa mafanikio hapo. Allahu Akbar. Na kuna majini hapo wa mafanikio, wewe unafanya nao kazi. Yani baada ya kutafuta sasa wale wanaleta mafanikio. Kule kushakaa sawa, harakati zishakaa sawa, upande wa riski ushakaa sawa, sasa wao wanaleta mafanikio sasa. Mafanikio unayapata sasa. Mara huyu anakuja, ukiuza karanga zako umemaliza, unakuta faida nzuri kabisa, mashaallah, mafanikio yanaonekana. Sasa anaangalia huyu atatajirika, atakuja kuiokoa familia yake. Anagonga hapo, anaangalia, je, kuna jini gani, kuna malaika gani kasimama mkubwa? Yaani jinsi hiyo watu wanavyotumia, nikwambieni kitu kimoja, wanavyotumia kukuroga, kuturoga sisi, wanavyotumia, wanaangalia malaika aliyesimama kwangu ama jini aliyesimama kwangu ana ukubwa gani, ana udhaifu gani, ana mapungufu gani, anaogopa nini, anahofia nini. Hiyo elimu nyingine hiyo. Hiyo elimu nyingine. Kwa hiyo akishaangaliwa ni jini anayesimama pale ni huyu ambaye tuchukulie huyu ni punda. Punda malaika wake anemsimamia wa mafanikio na majini mbinguni na ardhini. Yani kuna yule malaika wa juu na malaika wa chini, waziri wake. Waziri wake huyu anaitwa Shamhurash. Shamhurash, swarfa ya ilmu. Shamhurash, malaika wa juu, jini wake anaitwa Shamhurash. Lakini hapa hao ni majini wa siku. Pia kuna majini ambao wapo kindani kabisa, wapo, tutakuja kuwaelezea hawa biidhnillahi taala. Kwa hiyo mwenye nyota ya punda anamtegemea Ahayani kumletea mafanikio. Mwenye nyota ya punda mafanikio yake Ahayani, siku yake Alhamisi. Kwa hiyo hapa watu wanapiga chuma, wakipiga chuma huyo Ahayani anakimbia, wewe utauza, wewe mafanikio upate. Wewe kila siku tu unaongezewa mtaji na mumeo, lakini hauendi. Kila siku wewe unaongeza mtaji, shekhi wangu, lakini mtaji unamaliza waganga, unachinja mambuzi. Wewe ndugu yangu, wewe mwanga akakutafuta miaka na miaka, masiku na masiku. Hizi ndio elimu tumezijuaje sisi? Allah ndo kapenda hivi vitu vipo, tutumie hivi. Tukishavijua hivi basi tunajua katika Qur'ani, Qur'ani ndio imebeba kila kitu. Mashekhe, ndugu zangu, Qur'ani ndio imebeba kila kitu. Na hii elimu mnayoiona hii, kuna Qur'ani ipo. Hii elimu mnayoitazama, Qur'ani ipo. Humu Qur'ani ipo. Majina ya Mungu yapo humu. Sura ya ngapi? Katika sura 114 huyu ana kikwazo hiki, mafanikio amefungwa. Kumbe nifungue sura gani? Nisogeze. Mti gani unahitajika hapa? Siku gani? Muda gani? Hata Mungu naye ana muda wake wa kumuomba. Na kurupuka tu. Ndio maana imewekwa muda, saa, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, fajr. Ndivyo sivyo? Mungu katupangia hivyo. Hiyo ndio mida ya kumuomba. Mungu ana muda wake wa kumuomba. Sio unakurupuka tu wewe popote tu ukakurupuka kumuomba Mwenyezi Mungu. Majambo yanakwenda kitaratibu. Tunaelewana vizuri. Mafanikio ya punda ni Ahayani. Hapa ndo kuna malaika wake wa mafanikio. Uchumba uko hapa. Ndivyo eh? Akifunguka huyu atafungukiwa uchumba, utakuwa vizuri. Watoto atapata watoto wenye afya, na mtoto wake wa kwanza huyu ana tuache. Tutafika tu inshallah. Kwa hiyo watoto wanakaa vizuri, afya inapatikana, mafanikio yake yanaonekana. Na pia huyu mwenye nyota ya punda tunasema ana jini ambaye ana uwezo wa kukaa naye na akazungumza naye. Akifunguka anakaa naye anazungumza. Tano, maana yake ni yule wa mbele yako anayekutazama, mnazungumza mimi na wewe tunazungumza hivi, ndo tano. Na dakika zinakwenda, tunakwenda taratibu. Kwa hiyo hapa atambue mwenye nyota ya punda, mafanikio yake, malaika wake yupo katika siku ya Jumatano, ndivyo alivyozaliwa tangia katika tumbo. Sasa anapokujia mtu huyu nyumbani kwako, angalia vizuri kioo chako, usianze tu kuchukua ile miti ukamuogesha. Angalia vizuri kitu gani kinahitajika huyo, mpe msaada.
Utafikia hatua sasa unamsomea mtu mgonjwa dua, kesho anarudi anakuambia bado, kesho kutwa anarudi anakuambia bado, mtondogo anarudi anakuambia bado. Unaanza kutunga neno sasa. Shekhe, sikiliza nikwambie, iache hii dua kwanza ndani ya takribani mwezi mmoja ipite, alafu tuangalie. Kumbe kichwa kinakuuma. Mimi nisamtibia huyu vipi? Shafanya dua mpaka nimechoka shekhe, nimezungumza mate amekauka mdomoni. Tatizo nini? Maana inshallah. Kwa hiyo mwenye nyota ya punda mafanikio yake ni ahayani malaika wake. Akifungwa huyo mafanikio una. Njoo biidhnillahi taala tukufanyie. Kama utafanikisha inshallah kututafuta, tunaweza tukupatia msaada biidhnillahi taala. Tunasema haya kwa mapenzi. Nimesema elimu hii watu wanaficha. Nyinyi angalieni kwenye YouTube, kwenye mitandao mbalimbali, ninavyozungumza mimi na yanavyozungumzwa haya hizi shikeli ndivyo. Mimi nazama dipu na ninavyotoa hivi basi kila siku yanakuja tu. Ninavyotoa yanakuja tu. Mungu ananilegea. Yanakuja tu. Kwa hiyo watu watazungumza tu nyota, mtu anazungumza amemaliza. Pia mshike hapo msipaache. Lakini hapa ninapozungumza nazama dipu. Swidi. Angalia katika nyinyi mkitaka kuamini, angalieni takti zilizopita au angalieni madarasa yaliyopita. Kuna Swidi, kuna nani aliyozungumza Swidi? Dhamira nani aliyozungumzia? Jawabu nani aliyozungumzia? Vinabaki kwenye kitabu, watu wanasoma wanashika. Jawabu, mani'u, thamana. Kuna kitu kinaitwa limani yahusu, kinachomuhusu. Yani limani yahusu, kuna minallah, kuna minal jini, kuna minal ins. Hayo yote ni maradhi shekhe hayo. Sasa huyu unamtibia huyu tunamtibia sasa hivi, tutambue kwanza kabla tujamtibia. Kamkosea Mungu, kakosewa na wanadamu au kakosewa na majini. Mungu naye anakasirika, akimkasirikia huyu maisha yake magumu, pengine nilishasema hayo, Mungu pia unamkosea wewe. Pengine ulimkosea Mungu kadha wa kadha wa kadha. Na kila siku sisi watu wenye kumkosea Mungu, kila siku, kila siku wenye kumkosea Mungu. Pengine Mungu anakusamehe na Mungu ni mwingi sana wa msamaha. Sawa? Sasa tuangalie, tunamtibia huyu, tunamtibia mwanadamu. Haya matatizo aliyekuja nayo kwangu analalamika nayo ni ya kimungu, ni ya kibinadamu, ni ya kijini. Mwenye nyota ya punda mafanikio yake ni ahyan. Lakini pia mwenye nyota ya punda siri, ana siri zake ambazo alizozaliwa nazo. Kuna kitu kinaitwa siri kimejificha kwenye nyota ya punda. Huyu mwenye nyota ya punda ana kitu kinaitwa siri iliyojificha ndani yake. Lakini hiyo siri pia ndo maradhi yake. Yaani maradhi ya punda. Maradhi nazungumza maradhi ya punda ni nusurati kharija, nusurati kharija. Nusratul kharija ndo maradhi ya punda. Nusratul kharija ndo maradhi ya punda. Nyota inayosimama katika siku gani? Ya Jumapili saa 1 ya asubuhi. Ndo maradhi yake hayo. Punda ana maradhi gani? Ana maradhi ya moto, joto kali, ana maradhi ya kichwa, ana maradhi ya moyo, kifua pamoja na miguu. Pamoja na nini? Pamoja na miguu. Kifua, kichwa pamoja na miguu. Haya maradhi huyu mwenye nyota punda huwa anakuwa nayo. Tunaelewana sio? Sasa hapo mchawi sasa ndio ukisikia mtu sasa, wewe mwenye nyota ya punda ndio nakupa maradhi sasa. Leo nataka mchawi anakukusudia wewe upate maradhi. Sasa anaangalia udhaifu wako. Udhaifu ndo nini? Ndo hayo maradhi sasa. Okay, kumbe huyu mwenye nyota ya punda, kumbe maradhi yake ni nani? Shams, Nusratul Kharija. Sasa anaangalia Nusratul Kharija. Wewe na Nusratul Kharija mkikaa kinazalika kitu gani? Ukichukua Nusratul Kharija 1 1 2 2 na Jaudala 1 1 2 1, ukiziweka pamoja hivi vitu kinazalika tufani. Tufani ndio inazalika, yani inazalika inkis 2 2 2 2 1. Huu ni uchawi wa kiza mbaya sana. Na huu uchawi unamshika huyu mwenye nyota ya nani? Mwenye nyota ya punda. Ndio unamkamata uchawi, ndio unapita hapo, ndio unamshika. Unapatikana inkis. Inkis maana yake yani ni ule uchawi wa kiza cheusi. Kwa hiyo mchawi awe kukurupuku tu, kukuruga wewe, kukoroga wewe, anakupuka, kurupuki. Kwa hiyo anaangalia udhaifu, ndio mkisikia udhaifu ndio huu.
Anapiga. Tangia unazaliwa shekhe, watu wanaweza kuangalia haya wakakuchapa wewe katika maisha yako. Wewe mtu mwenye kuumwa, jazi linakwenda, wewe unaumwa tu, unaumwa tu, unaumwa tu. La haula wala quwwata illa billah. Yaani wewe unaumwa tu shekhe. Nyie muone watoto wanavyosumbuliwa mitihani, wewe unavumwa, kichwa kiishi, kipanda uso, kila siku kipanda uso, tibiwa, eka majani ya mbaazi mpaka utachoka. Allahu akbar. Lakini hapa pia ndo kuna siri. Mwenye nyota ya punda hapa pia kuna siri zake. Anataka kujua siri zake mwenye nyota ya punda ziko hapa. Hapa kuna jini pia anasimama, shekhe, mtambue hilo. Kuna jini anasimama hapa. Nitakuja kukuelekezeni anavyobadilishwa. Jini unampetoa kwenye kheri, unampeleka kwenye shari. Wanafanya hivyo wachawi. Mupo. Ndio maana nakwambia mchawi anafanya kufuru. Miaka 3 anakuzungukia wewe. Kashadumbukiza msahafu chooni. Kashakojolea, kashachukua damu ya hedhi kaandikia Qur'ani, kashatafuna jongoo kwa kiapo, kashaswali na janaba siku 40 kwa kumkufuru Mungu kuingia kwenye uchawi. Wewe kirahisi rahisi unaenda kuchukua mchicha uoge. Yeye kashaji kasasema mimi kesho kiyama naenda kuchomwa. Yeye lengo lako kukuharibu wewe. Nini tufanye sasa? Tunashauriwa. Mimi nakushaurini Sharifu Maalim Kasim, Sharifu Teacher, nakushaurini mimi Sharifu Teacher, nakushaurini nyinyi msome hii elimu. Cha kwanza, la kwanza kabisa tusimame na la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ni funguo ya kutufungulia akhera na dunia. Sawa, ni funguo ya kutufungulia mbinguni na duniani. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini haya yote haya kayaleta la ilaha illa Allah. Sasa tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele, baada ya kumtanguliza Mungu mbele tusome. Tukishasoma haya, tukishajua, tujue jinsi gani ya kuweza kujifungua miili yetu mashehe. Ndugu zangu, dada zangu, mama zangu. Tunaelewana vizuri eh? Hapa ndo kuna kwa mirihi, kwa punda, hapa ndo kuna siri zake. Mlango wa 6 kuna siri, kuna maradhi. Kwa hiyo kwenye maradhi pia kuna malaika kasimama pale. Kuna jini pia kasimama pale. Na kuna siri zake pale. Ziko zimesimama. Kwa hiyo ukitaka kujua siri zako wewe mwenye nyota punda, ukitaka kujua siri zako na kufahamisha sasa. Uone sasa ninachokwambia. Kama atakuwa hajafungwa huyu, kama ninavyosema mimi, ili utambue siri zako wewe. Kama atakuwa hajafungwa huyu, Nusrati al-Harib, kama atakuwa hajafungwa siku ya Jumamosi, yani usiku wa Jumapili kuamkia Jumapili, yani Jumamosi kuamkia Jumapili, usiku saa 6 ya usiku, saa 5:30 kaa chini. Soma neno ya fardu, ya fardu, ya fardu mara 1000. Kila ukifika mara 100 tia nia, nataka nijue siri kadha wa kadhalika, nataka nizijue siri zangu, mambo yangu kadha wa kadhalika, ili nisema afuta niambie. Kama hajafungwa, yani atakuja mambo dhahiri shahiri kabisa. Hii elimu ya kwanza kupitia jina la fardu, lakini kuna elimu nyingine kupitia surati Shams. Kama hajafungwa utaona mambo yanakaa sawa kabisa. Lakini pia huyu mwenye nyota ya punda ana huyu mwenye nyota ya punda ana ndoa. Wewe unazaliwa, wewe unajulikana kabisa kitaka, yani ile unavyozaliwa kutoka katika tumbo la mamako, bimaana ushapangiwa ima utaoa ama usioe. Lakini pale katika mlango wa ndoa kuna malaika pia anasimama. Sasa kuna watu hapa wanaoa na kuacha, na kuna watu wanaolewa na kuachika. Alafu huyu mtu sio mtu mbaya, hana tabia mbaya, hana tabia chafu, lakini akai mbilini. Akai. Na huyu mwanaume hana tabia chafu, lakini akai na mke. Kwa nini? Hapa kuna malaika akasimama. Wanaangalia sasa. Huyu malaika huyu tumharibu vipi huyu? Aonekane mdhaifu huyu, aonekane muaacha waacha, aonekane ule waacha ule waacha, hajatulia. Wanapiga ule malaika pale. We ndoa kila siku unaolewa tu, unaolewa tu, ndoa 15 mwanamke mmoja, la haula. Mwanamke uolewi wewe, unahangaika tu, uzuri unao, sura mzuri unayo, mashallah, Mungu kakujalia. Nyama nyama zile zilizojalia Mwenyezi Mungu zipo kama anavyosema mashehe, halafu haupati mume. Watu washapiga kombora hapo. Mwanamume ukai na mke, kisilani gugu linapotokea alijulikana. Ukizungumza ili mkeo kaja juu, talaka umetoa, Safari natafuta mwingine, wanasema vijana sasa kiatu kinalia. Hapa kuna malaika. Anaitwa nani huyu malaika? Aliyesimamia ndoa yake huyu mwenye nyota yao umra, yani mwenye nyota ya Mirihi, Bayadha. Bayadha ndo kasimamia nyota yako. Kasimamia ndoa, mawasiliano yake. Yani wewe mwenye nyota ya punda ukitaka mawasiliano, ukilala hivi yani wote. Yani saba maana yake mawasiliano, saba maana yake ndoa, saba maana yake utafutaji. Pia hapo kuna utafutaji, makusudio yale makusudio ya huku tumetoka kwenye mafanikio, sijui harakati, sijui riski, sijui kiwiliwili. Hapa kuna mafanikio. Sorry. Hapa kuna utafutaji, makusudio ya utafutaji. Yaani ukishalala usiku, akili yako wewe inakutuma sasa. Kesho Allah akijali nataka niende sehemu fulani. Hayo ndio inaitwa makusudio ya utafutaji. Sasa je, ukienda utapata? Wanafunga huyo malaika. Wanafunga huyo malaika. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu mmoja kafungwa malaika kama watatu wa muhimu. Mchawi anaweza akafunga malaika watatu tu muhimu kwako. Nitakutajieni malaika watatu muhimu. Akifunga hapo basi. Ana shida kufunga sehemu nyingine huku kote. Anaweza akafunga sehemu tatu tu basi. Sehemu muhimu. Okay? Hapo kuna ndoa, kuna mafanikio, kuna ndoa, sorry, kuna makusudio na kuna mawasiliano. Yaani mtu analala alafu kisha anaota, mimi jana usiku nimeota bwana ninaruka angani. Nimeota bwana kadha wa kadha. Lakini bwana mimi nikilala shekhe sila, nikilala hata sioti. Huo mtihani huo wewe, wewe una kheri. Wewe mwanadamu gani unalala wote? Umelala kama maiti shekhe. Hata huyo maiti inawezekana anaota adhabu kwa kheri zake bwana anaziona. Wewe unalala hapa hata anapita panya, anapita hujui chochote. Sasa hapa ndo anafunga ili usiwaone wakija. Sasa hapa pakiwa huyu malaika yuko hadhi, wakija wewe unawaona, unawatambua. Tuishie hapa, tuchukue kipande hiki, inshallah tutakuja tunamalizia taratibu ili tuweze kufika. Kwa ukifungwa huyu malaika naye hakuna kitu, hakuna ndoa, hakuna makusudio, hakuna mawasiliano. Kilala vu, ukiamka yala. Umeota nini jana? Hata sikumbuki. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.